Barikiwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Okay. Wamama twende, twende, wamama twende, tusukume kazi ya Bwana. Twende wamama twende, tusukume kazi ya Bwana. Wamama twende, twende wamama twende, tusukume kazi ya Bwana. Wamama twende, tusukume kazi ya Bwana. Twende wamama twende, tusukume kazi ya Bwana. Wamama twende, twende wamama twende, tusukume kazi ya Bwana. Twende wamama twende, tusukume kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona Mungu ametuona kabisa akina mama. Mungu anatupenda sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Ndiyo, ndiyo. Ni siku yetu akina mama. Naona mwezi ni wetu. Ni hatari. Okay, tuombe. Tunakushukuru Mtakatifu ishie mahali pa kuinuka zaidi ya pote. Jehova, ninazidi kulinua jina lako mara tena kwa kunipa nafasi nyingine kubwa kama hii. Nilikuwa sitarajii wala kuwaza katika maisha yangu kama naweza nikasimama mbele ya watumishi wako, mbele ya wapendwa wako, lakini ni kwa uwezo wa jina lako mfalme wa ajabu, uwezo wa jina lako mtukufu, ndio kwa maana nimefika katika siku ya leo tena nikasimama mbele ya watumishi wako. Ninakushukuru Jehova. Neno ambalo nitakalolitoa hapa kwa siku ya leo, ninaomba leo limepakwa mafuta na wewe Jehova. Yesu, weka kala moto ndani ya kinywa changu, niongee kadiri utakavyo, si kadiri nitakavyo mimi. Jehova, ninakusanti kwa maana watosha na wenea, na utakuwa pamoja nami na pamoja na watumishi wako wote kupitia jina lako aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Sema amena.
Okay. Jamani, mimi nina furaha kubwa. Nina furaha kubwa sana siku ya leo. Nimeona kweli kuwa ndani ya Yesu kuna heshima kubwa.
Amen.
Naona leo pasta wetu hapo ameniita akanikaribisha hapo mbele, nikasema kumbe na mimi nimeshakuwa na kacheo. Yaani ni hatari, nimefurahi. Nilitaka kukaa pale, wale mzee aliniambia kaa pale. Nikaona pasta ametoa vitu vyake kwenye kiti, ananiambia kaa hapa, nikasema sitakaa pale, acha nikae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mambo ya Mungu hayo. Sawa. Kwa siku ya leo tutafunzana neno kukumbukwa na Mungu. Kukumbukwa na Mungu. Hilo neno letu kukumbukwa na Mungu tutalipata katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5. Tunaomba wa Pili sura ya 20 mstari wake wa kwanza hadi 5.
Wafalme wa Pili sura.
Tusome
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 20 na mstari wa kwanza tunaishia 5.
5.
Tunasoma kwa neno la Mungu.
Amena.
Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalala sana sana. Ikawa kabla ya Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi umwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sawa. Tumesema neno letu la leo ni kukumbukwa na Mungu. Tuangalie jinsi gani Hezekia alivyokumbukwa na Mungu. Hapa tunasikia historia ya Hezekia, alikuwa mgonjwa. Na huo ugonjwa usingemwacha kabisa. Sijui hata kana oh. Hezekia alikuwa mgonjwa na huo ugonjwa wake ulikuwa sio ugonjwa wa kumwacha, angekufa. Lakini Mungu akamtumia Hezekia, akamtumia nabii, akamwambie Hezekia aungame dhambi zake. Yaani Hezekia, Mungu akamtumia Hezekia nabii, akamwambia atengeneze mambo ya nyumba yake. Na Hezekia kweli aliposikia huo ujumbe umefika, akamlilia Mungu. Sasa tuone hapo kukumbukwa na Mungu, kwa maana Hezekia alikumbukwaje na Mungu? Mungu aliona mambo mengi ambayo Hezekia alimtendea, aliyafanya hapo zamani. Mungu ikabidi akaona huyu mtu wangu hawezi akafa, japokuwa amepigwa ile mipigo aidha ni nini, lakini tena akaona acha kwanza nimkumbuke huyu mtu wangu. Akamtumia mtu akaenda mpaka kule kwa Hezekia. Hezekia akasikia na akasimama kweli, akageuza uso wake ukutani, akamlalamikia Mungu, akaanza kumwomba Mungu. Kwa hiyo kukumbukwa na Mungu ni kufatana na matendo yako unayoyatenda. Mungu atakukumbukaje wewe? Unamtendea Mungu nini? Ijapokuwa unaingia kwenye vizuizi hivi na vile, lakini kama wewe ulikuwa ni mtu mwema mbele ya uso wa Mungu, Mungu lazima atakukumbuka. Hataona huyu mtumishi wangu hawezi akaanguka tu hivi, ngoja kwanza nimkumbuke na nimkumbushe na yeye pia, niangalie kama atafikia kwa kuangalia wapi alipoangukia ili ajirudi. Naona Hezekia hapo alifanya hatua kubwa, akamlilia Mungu, akaanza kumuonyesha mambo mengi ambayo ameyatenda hapo nyuma, alivyokusanya watu ambao walikuwa hawamtambui tena Mungu. Yeye Hezekia akawarudisha ambao walikuwa wameshaanza kuabudu miungu. Yeye akawarudisha machoni pa Bwana, na Bwana akapata utukufu wake, akapata heshima yake. Ndipo Hezekia akamkumbusha Mungu, Baba, tazama, mimi nimefanya hili na lile, nimefanya hiki na kile, kwa nini unataka kuniua? Sawa, ninakubali kama utaniua, lakini ukumbuke mambo niliyoyafanya. Na kweli Mungu akakumbuka, akaona kweli huyu mtumishi wangu hayo yote anayoyasema hapo nimeyakumbuka. Na akaona kweli amejisafisha mbele zake, akaona acha huyu mtu nimuongezee ingine idadi ya kuishi. Kwa hiyo tuangalie tena katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 8 mstari wake wa kwanza. Tuangalie hapo tena tuone jinsi gani mtu anaweza akakumbukwa na Mungu.
Kitabu cha Mwanzo Sura ya 8 na mstari
Wa kwanza.
wa kwanza tunaishia ngapi?
Hapo hapo hivi.
Tunasoma aya 1. Na Mungu akakumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona hapa tena tumegusia lile lile jambo la kukumbukwa. Tunaona hapa Nuhu alivyokumbukwa na Mungu na yeye. Kipindi ambapo Mungu alipenda angamize ule mji ambao nani Nuhu alikuwepo, akamkumbuka Nuhu na kumwambia ajenge safina na aingize watu ambao watakaofuata mule kwenye safina. Kwa hiyo Nuhu naye alikumbukwa na Mungu. Sasa hapa tunataka tujiulize sisi, wewe mtu unaweza ukakumbukwaje na Mungu? Kama hizo enzi za Nuhu alikumbukwa. Nuhu alikumbukwa naye kwa matendo yake mema ambayo aliyatenda. Mungu akamkumbuka, akaona siwezi nikaangamiza Nuhu katika mji huu, bali wale ambao watakaosimama pamoja na Nuhu wataokolewa pamoja na Nuhu. Akakumbuka, akaambiwa jenga safina ili uingie humo usife. Basi Nuhu na yeye akaingia kule. Nuhu aliingizwa kwa sababu ya matendo yake mema. Sasa mimi na wewe kwa siku ya leo tuna lipi ambalo Mungu anaweza akatukumbukia? Je, matendo yako yakoje? Uko sambamba na Mungu? Unafuata matakwa yake? Usipofuata matakwa ya Mungu, ndugu yangu, yaani hauna lako wala Mungu hawezi akakukumbuka. Mtu unakumbuka kadiri na mambo unayoyatenda. Tazama hapa hivi, kuna vitu vingi ambavyo tumekosa huko kanisani mwetu, lakini hakuna mtu anayejitolea. Hakuna. Hivi tumekosa retare hapa. Wachungaji walisemaga, oh, tunahitaji retare, oh, kitambaa cha kuweka kwenye meza, lakini hakuna. Sasa wewe ukipata matatizo yako utamlilia Mungu nini? Utamwambia nini? Ile kumsitaki Mungu naye, Mungu tazama, nilikufanyia hiki, nilifanya kile, nilifanya hiki. Utamwambia nini? Utajielezaje mbele ya Mungu? Au wewe ni kukaa tu kimya kimya na aibu, unatulia tu, unaona hapa siwezi hata kulilia kwa Mungu, kwa maana hauna lolote unalolifanya mbele ya macho ya Mungu. Zaidi sana sisi ni kumwibia Mungu, hata sadaka zake hakuna kutoa, sehemu ya kumi hatutoagi, sadaka zenyewe kuzitoa ni hivyo hivyo. Utamlilia Mungu kwa lipi? Matatizo yakikujia wewe
Hey! Hallelujah, hallelujah.
utamwambia Mungu nini? Hapa tunaona huyu Hezekia, ukiangalia sana kiundani, Hezekia alitumika mambo mengi, japokuwa alijivuruga kule, lakini Mungu aliona huyu ni mtu wangu, japo ameingia kwenye matope, lakini ni lazima nimkumbuke. Na ndio maana tuliona Mungu akamtumia mtu, akamtumia mjumbe kule. Sio eti alikuwa na nani tu, ila ilikuwa ni kuja kumkumbusha angalie wapi ambapo amekosea. Na ndio maana na Hezekia na yeye akakumbuka, mimi labda nilifanya hiki, nilifanya kile, ngoja nijirudi. Mungu anapenda mtu ambaye anayejirudi. Mungu anapenda mtu anayejitambua. Hapa nimeangukia sehemu gani? Hapa niko wapi? Nimekosea wapi mimi na Mungu wangu? Ukiwa mtu unajua hivyo, utakuwa mtu wa kujirudi, na Mungu ndio watu anaowapenda, wale watu wanaotambua makosa wanayoyafanya na wanajirudi kwao. Huyo mtu Mungu hawezi akamsahau kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi kujiweka mbele za Mungu, tujitahidi kumtii Mungu, tujitahidi kufuata matakwa anayoyapenda Mungu, sio kujivuruga kwetu tu. Hata kama unaenda unapitia magumu ya kila aina, lakini ujue Mungu yupo na Mungu aliona hayo matatizo yako ambayo unayapitia. Ipo siku Mungu atakukumbuka kama umejiweka mbele zake. Lakini ukipitia kwenye magumu na huku wewe haumjali Mungu, yaani wewe na Mungu hamko pamoja kabisa, Utajikuta Mungu hata kukumbuka kamwe. Unakufa bila nani yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tunaweza kusoma katika kitabu cha Mwanzo tena sura ya 6 mstari wake wa 9 hadi 15. Karibu msomaji.
Barikiwe.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 na aya yake ya kwanza.
Ya sura ya 6 mstari wa 9 hadi 15.
9 aya ya 9. Tunasoma kwa neno la Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume.
Rudia kwanza hapo, rudia kwanza pastor.
Haleluya. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake.
Amen.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tunaona Nuhu alivyokuwa mkamilifu mbele za Mungu. Kuwa kwako mkamilifu wewe, ndio maana Mungu atakukumbuka. Mungu atakukumbuka kama wewe haujiinteresse naye. Yaani kama uko sambamba na Mungu, Mungu hawezi kukukumbuka kamwe. Mpaka kwanza ujiweke mbele za Mungu, uwe sambamba naye, ufanye vile Mungu anavyovitaka. Hapo Mungu yuko tayari kukukumbuka hata kama ulikuwa umeanguka aje. Lakini atakumbuka, ngoja kwanza nikumbuke. Fulani alifanya hiki, alifanya kile. Sinaweza nikamwangamizaje hapa? Ngoja kwanza tena nimtesti nione kama atajirudi. Labda ukikosa kujirudi kwa Mungu ndo anaweza akakuacha. Lakini kama ulifanya mambo mazuri na umeanguka, Mungu akikutumia mjumbe, ukiungama dhambi zako, yani hapo ndugu yangu wewe utakuwa pamoja na Mungu, na Mungu hao ndio watu anaowahitaji. Mama zangu, dada zangu, tuko wapi? Tumeangukia wapi? Tujiweke mbele za Mungu na Mungu atatutendea. Tukiwa sambamba na Mungu, Mungu atatutendea mambo makubwa. Hatatutoa kwenye majaribu, hatatutoa kwenye magonjwa, hatatunusuru na vifo. Kwa maana hapo Hezekia alikuwa ameshaambiwa kabisa utakufa, hautapona, huo ugonjwa hauwezi kukuponya kamwe. Lakini akajiweka mbele za Mungu, akakumbuka na yeye Hezekia, nilikosa, acha niombe huruma kwa Mungu wangu. Kule kugeuza uso wake kwenye kibambazi ni kwenda kumuomba Mungu, kuomba msamaha, kujirudi mbele za uso wa Bwana ili amkaribie tena Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Tujifunze kujirudi, tujifunze kuwa pamoja na Kristo. Tukiwa pamoja na Yesu, tukitembea naye, yuko tayari kutuokoa. Tazama, Nuhu aliokolewa na wale watu ambao walimtii Kristo. Na Hezekia naye alipojirudi mbele ya uso wa Bwana aliokolewa na ile jamaa yote, mji mzima ukaokolewa kupitia Hezekia alijirudi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapo tunafunzwa tuwe mbele ya uso wa Kristo, tuwe tumejishusha. Yesu hapendagi mtu wa kujipandisha. Tuwe tunajua hizi mali tulizonazo au hapa tu Australia tumefika ni kwa neema ya Kristo. Sio kwa kusema eti wengine wanasema nilifika Australia kwa sababu ya msambo wangu, nilisema hivi. Je, Mungu asingekuwezesha ungefika hapa? Ni wangapi wanaolilia kufika hapa Australia, wanaolilia kufika Canada, Amerika, lakini haiwezekani. Kwa sababu gani? Mungu hajawakumbuka. Lakini sisi, mimi na nyie, tulikumbuka na Mungu na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo inabidi sasa kama tumekumbukwa na Mungu, na sisi tufanye matakwa yake, tumfanyie kazi yake, tumfuate katika nyayo zake. Tusio watu tu kwa kusema eti nimeshafika Australia, ni duniani kama mbinguni. Sihangaiki na chakula, sihangaiki na nini, kila kitu nakipata kiko free, lakini haujapata uzima wa Yesu. Kama umepata kila kitu Australia na kama uko ndani ya Yesu, wewe ni kitu bure kabisa. Yaani hauna lako kuanzia hapa duniani mpaka Mbinguni, unasubiria moto tu. Kwa hiyo tujirudi ili Mungu atukumbuke. Tuangalie wapi tulipoangukia ili Mungu atukumbuke. Utakumbukwaje? Ulitenda matendo gani? Wewe na ndugu zako hampatani, wewe na jirani zako hampatani, Mungu ndo kabisa. Kwa hiyo hapo hivyo wewe ukiwa katika hivyo vyote vinani hivyo hauna lako. Kwa hiyo inatubidi tuwe pamoja na Yesu, tufuate nyayo za Yesu, tukiwa sambamba na Yesu. Yesu yuko tayari kutukumbuka na atatuokoa, na anaweza kuokoa hata Australia mzima kama sisi tumejiweka mbele zake, tumefuata matakwa yake, tumeenda kadiri na mwenendo wake. Australia yote inaweza ikaokolewa kupitia kanisa la Agape. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni imebaki kwetu sasa kujiuliza, nitakumbukwaje na Mungu? Ndio somo letu. Nitakumbukwaje na Mungu kwa matendo gani niliyoyafanya hapa? Tumeshatenda nini mimi na wewe? Unaweza ukakuta hapa hivi hata ukisema eti hakuna hata mtu mwenyewe anaweza kusema nasaidia msiojiweza, nafanya hiki, na ndio matendo hayo Mungu anayoyataka. Mungu atakuuliza, nilikuwa na njaa hukunipa chakula, nilikuwa na kiu hukunipa maji. Unampa nani? Kupitia yule msiojiweza unayemsaidia, kupitia yule mwingine ambaye ameathirika unayemsaidia, hivyo umemlisha Mungu, na Mungu naye hapo atafurahi. Atasema kweli kule duniani nimetuma watu, na ni watu ambao wananithamini, ni watu ambao wananijali, ni watu kweli ambao wanajivunia, hata shetani aweza akawateteresha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, leo naona mahubiri yetu hayatakawia sana, hayatakawia sana kabisa, ila ninazidi kusisitiza tu hapo, tuwe mbele za Mungu, tumtii Kristo, tufate matakwa yake. Tukifuata matakwa yake, matakwa ya Yesu ni kufata vile anavyovitaka yeye. Unajua Yesu anataka nini kwako, na ukifata hivyo na unavitenda kweli, yaani wewe hapo hivyo umeokolewa na utaokoa na wengine. Na tuzidi kufunzana, kuambiana habari za Kristo, kueneza habari za Kristo. Kama Hezekia alikuwa anaeneza habari ya Kristo, alikuta kwenye ule mji watu wameshaanza kuabudu masanamu, wengine wako vingine vyao, lakini alipokuja akasema mbona wako kinyume na Kristo? Akabadilisha mfumo wao, akabadilisha ule mfumo wao kuabudu miungu, akarudisha kwa Yesu. Na hivyo ni jambo kubwa ambalo Yesu alifurahishwa nalo kutoka kwa Hezekia, kutoa watu gizani kuwaleta nuruni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sina mengi, tujiangalie tukoje na Mungu, tutasimamaje katika mapenzi ya Kristo ili Yesu atuokoe pamoja na familia zote. Na Bwana atubariki.